Shule mbalimbali nchini bado zinakumbwa na changamoto za kuhakikisha kuwa wanafunzi wako salama. Ukosefu wa vifaa kama vile maski, maji na hata madarasa ya kutosha umefanya hali ya masomo kuwa ngumu zaidi. Aidha, wanafunzi wengi wamekosa kuripoti shuleni, hasa wale ambao walitungwa mimba wakati wa likizo. Fatuma Bugu na taarifa kamili.
Ni siku ya tatu tangu kufunguliwa kwa shule nchini na wanafunzi wanaonekana kuzoea maisha mapya, na japo mazoea na tabu hawana budi, kwani lisilobudi hubidi. Katika shule ya Kanan Turkana, hii ndiyo taswira halisi. Wanafunzi wanalazimika kukaa chini mchangani kuchafua sare zao. Ni hali ya kusikitisha, kwani jua kali linaochoma mchanga wanaokalia. Usisahau mvua ikinyesha, kuketi pia ni kizungumkuti. Baadhi ya shule pia zimeshuhudia idadi ndogo ya wanafunzi kutokana na changamoto mbalimbali.
Msichana miaka 12 amepachikwa mimba, mnaanza kumtafutia kamzee. Kako na miaka 90 kabisa kanakuwa bwana. Hii kamzee ukiona mguu mmoja yuko kwa kaburi, karibu kanakufa. Alafu mnapatia mtoto wenyewe miaka 12 ndio bibi hii kamutu. Eh? So mtoto atajifungua, atakanyaga kwa shule.
So for us, there's no excuse to keep them at home. We are ready to receive them. We are working with the chiefs and assistant chiefs to track them within their households until we get to return each and every child back to school.
Na hata polisi wako tayari watasakwa na kupelekwa shuleni na wazazi wao watajibu ni kwa nini wajaenda shule. Tayari kuna watu kadhaa ambao wametiwa mbaroni na wamepelekwa kotini.
Kibao hiki langoni pa shule hii ni sawa na picha tu, kwani ukosefu wa maji umekuwa changamoto kubwa katika shule hii ya Waso, hali iliyopelekea takriban wanafunzi 100 kushindwa kurejea shuleni. Sasa shule hii yenye wanafunzi 800 inategemea vyeuzi hivi, hali iliyozua hofu ya maambukizi.
Watoto wanachukua muda mrefu sana kuosha mikono kwa sababu ya washing hands, hizi nini facilities they are not enough. So tungepata hizo hand wash facilities nyingi zinge ease. Hata hapo ndio mtoto anaweza pata kitu kama COVID-19.
Na katika kaunti ya Baringo masaibu ni mengi. Mazingira ni magumu kwa wanafunzi na walimu katika shule mbalimbali. Hapa Tirioko walimu hawajafika. Kasisi wa eneo hili amejitwika jukumu la kuwalea wanafunzi madarasani. Wanadai kuwa serikali haijaandika walimu katika shule hiyo tangu ilipofunguliwa. Licha mikakati iliyowekwa shuleni kuhakikisha kuwa wanafunzi wako salama, inaonekana bado kuna mengi yanayopaswa kufanywa, hasa wakati wanafunzi wanapotangamana. Umbali na maski ni masuala ambayo hayajapewa umakinifu hapa shuleni Chetoto katika manispaa ya Kitale, kaunti ya Trans Nzoia. Jukumu la kuwahimiza wanafunzi kuvaa barakoa lipo kwa wazazi na walimu, lakini ukweli usemwe, ufukara pia unaumiza. Tazama maski za watoto hawa wa Bomet, ni mifuko au vitambara vya makamasi. Lakini sasa wanafueni, kwani serikali ya kaunti ya Bomet kwa ushirikiano na wahisani kutoka Japan imetoa barakoa na vyeuzi kwa shule mbalimbali kufaa hasa watoto wa familia maskini. Fatma Bugu, NTV.